Wangu amekuwa akinipea support. Ile jambo moja tuelewana na pia amekuwa msaada mkubwa ni kwamba aliniambia, wewe una career, baba yako na mama yako walikusomesha na walitaka ukue kitu.
Yes.
Yeah, na wewe pia ukiwa na utoto ulikuwa na ndoto.
Una ndoto.
Sasa wewe endelea na ndoto zako na mimi nitaendelea na ndoto zangu. Tujenge familia pia, lakini tusupport ndoto ya kila mtu na mwenzake. Ukiwa na ndoto tunakaa chini tunaongea, hii ndio mwelekeo ambayo ya.
Jambo ambalo ni very rare kwa wanawake walio katika uongozi.
Ukweli na nafikiri nataka kushukuru pia bwanangu amenisupport sana katika masuala yote, decision zangu zote za kikazi ninafanya na nimemweleza, nafikiria nataka kufanya hivi, anaambia hii ni nzuri, ukitaka kufanya fanya hivi, ile vile tu unaweza kucorrect that.
How do you balance uko na watoto wane, Mr. Nderitu wako hapa kama mme na kazi ambazo zinakuhitaji? Manake wanawake wengi watakwambia sitaingia katika uongozi, manake mimi I have to take care of my family. How do you balance this?
Ya kwanza, ukweli you need special grace. Lazima kuwe na neema ya Mungu nyingi ya kufanya hiyo kazi zote.
Yes.
Ya kwanza ni kujua place ya familia.
Yes.
Hakuna kitu unaweza exchange na familia, na mambo yote ikienda, ukienda huko bado unarudi kwa nyumba na kwa familia.
Kwa nyumba.
Kwa hivyo lazima uangalie mahitaji ya familia na uangalie support ile unatakiwa kupe.
Umesema ukitoka kwa ofisi unavua hiyo kofia.
Unafua hiyo kofia, lazima ukuje kwa familia na muongee na kama familia na mkubalia na ufanye kazi ambayo mwanamke yote mwingine, hata kama una wasaidizi, lakini lazima uangalie nyumba yako umepanga, umeangalia kuna chakula hiyo kwa hiyo nyumba, mambo ile inatakiwa kufanywa na mama, lazima ujue inafanyika aje, na usaidizi utapata, utakuwa na workers watakusaidia, watakusupport, lakini lazima nafasi yako lazima uangalie, kwa sababu lazima ukae chini na watoto, lazima uone watoto wamefanya homework, umewasaidia, lazima uulize maswali, shule kulikuwaje, na ukuwe na hiyo uelewano pia na watoto wako.
Lakini you are the leader.
Na wanapokuwa ukuwe na wao, unaelewa kila mtoto anapitia nini, mnakaa chini, mnaongea. Na pia sisi ni wazazi wawili, tunasaidiana. Hiyo by the way, hiyo ndio nafasi kitu ya muhimu
Kitu